Ameniomba miaka 30 bila kuchoka. Miaka mingapi? 30 bila kufanyaje? Bila kuchoka. Kwa hiyo maombi yanahitaji mtu ambaye atajidhabihu. Atafanyaje? Atajidhabihu. Maombi sio jambo la tukio. Maombi yanatakiwa yawe maisha yako ya nini? Ya kila siku. Na ndio maana nikakwambia maombi yanaanzia wapi? Kwenye mawazo. Zaburi ya 19:14. Daudi anamwambia Mungu, anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya nini? Ya moyo wangu yapate nini? Kibali mbele zako. Manake hata mawazo yetu ni maombi mbele za Mungu. Mawazo yetu ni maombi mbele za nani? Mbele za Mungu. Nilikuwa nasoma kitabu cha mwandishi mmoja. Unajua hata kama mimi sisimami madhabahuni na tabia ya kupenda kusoma. Sasa huyu mwandishi nilikuwa namsoma, anasema those who pray together they stay together. Anasema ikiwa ni familia au watu wanaoomba pamoja huwa wanakaa pamoja. Haleluya. Unataka familia yako ikae pamoja, kuwa na utamaduni kama baba au mama huwa mnaomba pamoja. Haleluya. Those who pray together they stay together. Na akaendelea kusema kwa level ya kanisa, akasema kanisa linaloomba ni kanisa lenye nguvu. The prayerful church is the powerful church. Kanisa linaloomba ni kanisa lenye nini? Lenye nguvu. Unataka mishale ya muovu, unataka mishale ya muovu isiliweze kanisa, liwe ni kanisa lenye kuomba. Liwe ni kanisa lenye nini? Lenye kuomba. Unataka uwe mshirika wenye nguvu, mshirika ambaye una nguvu za Roho Mtakatifu, mshirika ambaye una nguvu, kinywa chako kikitamka mambo yanatokea. Uwe mshirika unayeomba. Changamoto tulionayo karne ya sasa hivi ni kwamba tuna watu wengi ambao wanataka kuombewa, ila hatuna watu ambao wanataka kuomba. Na kwa sababu hiyo kuna mambo tunapishana, kwa sababu kuna mambo yatamtegemea mchungaji wako na kuna mambo yatakutegemea wewe. Utakapokuwa mwombaji, kuna mambo utaanza kuyaona Mungu anayatoa kwenye maisha yako. Kuna mwanabonde wa baraka ananielewa vizuri. Haleluya. Unataka kuna vidhambi dhambi na vitabia vibaya ambavyo hutamani kuviona kwenye maisha yako viondoke. Kuwa mtu wa maombi. Kuwa mtu wa nini? Kuwa mtu wa maombi. Ukiwa mtu wa maombi, kuna baadhi ya maisha ya kibinadamu yanaondoka, unaanza kuingia kwenye maisha ya kiungu. Maisha ya nini? Ya kiungu. Unaanza kuingia kwenye maisha ya kiungu. Haleluya. Ndiyo yale maisha ambayo kinywa chako kitamkwa, hilo neno linakuwa ni zaidi ya silaha. Malkia wa Scotland akasema, siogopi jeshi la United Kingdom, siogopi jeshi la United Nation, lakini ninaogopa kinywa cha John Knox. Unaelewa? Malkia mkuu wa nchi anasema hakuna jeshi lolote duniani ninaloliogopa, ila ninaogopa kinywa cha John Knox. John Knox akifungua kinywa chake akitamka, hilo neno halidondoki bure. Lazima ufike pahala ambapo kinywa chako wewe mwenyewe unaogopa kufungua kinywa na kutamka maneno, kwa sababu unajua ukitamka neno, hilo neno halidondoki bure. Hilo neno halidondoki nini? Bure. Na ndio maana mzee wetu Petro anasema ukifika kwenye hiyo level hutakiwi kufanya haraka kufungua kinywa chako.
Na hautaki kulaani watu, kwa sababu ukilaani neno linatoka. Ndio maana anasema kinywa chako kitamke nini? Baraka. Kitamke nini? Baraka. Uwe mwenye kutamka baraka, kwa sababu unapotamka neno lolote, hilo neno alidondoki bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na utulivu wa akili unapatikana unapokuwa muombaji. Hautakuwa mtu mwenye kukurupuka kufanya mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaziona ndoa zetu zinaenda kuwa za baraka na za mfano. Ninaona familia zetu zinaenda kuwa za baraka na mfano. Watoto wetu wanaenda kukamata moto tulionao. Hatutawaza mabinti zetu kwamba atakuwaje. Mabinti zetu watakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Nyuso zao zitamwakisi Roho Mtakatifu. Nishakupa ushuhuda, kuna dada mmoja nilikuwa nafanya naye huduma ya Kasfeta nikiwa mwenyekiti wa mkoa wa Kasfeta. Yule dada alikuwa anaitwa Helen Sam, alikuwa anaitwa.